Zetu wa Gaza pale ni mwaka wa pili unaingia sasa, tusisahau ni mwaka wa pili, ni mwaka wa pili. Na kila siku yani sisi tulioko mbali imekuwa sasa kutizama hizi video zinazotoka kule, kutizama hatuwezi tena, hatuwezi kutizama. Je, hawa ndugu zetu ambao wao ndio wanapitia ile inakuwaje? Wako hali gani? Sisi tuko huku chini ya mafeni na ma AC, raha mstarehe. Ile kutizama tu tumekuwa hatuwezi tena, hatuna tena moyo wa kutizama. Wale wanaopitia hali kama hii kila siku. Juzi tuna mfano mmoja Mombasa, kama umesikia, kuna jumba moja limejengwa ghorofa 9. Ghafla jumba likafanya kama kuteguka nguzo zake, kwa hivyo likalemea kidogo. Serikali ikaona kwamba ni hatari, kwa jumba litabidi kufanya nini? Liporomoshwe. Kwa hivyo ni ile controlled demolition, yani linapromoshwa kwa kudhibitiwa ili lisitoe madhara mengine. Kwa mabomu maana kwenye misingi yake na kwenye kila kwenye mafundo yake, ili likishuka lishuke yani chini moja kwa moja. Ikapangwa hiyo siku, nafikiri ilichukua karibu siku 5. Hiyo siku itakayofanywa kazi, karibu siku 5 kabla serikali itatangaza kwamba siku fulani, tarehe fulani, kuanzia saa fulani mpaka saa fulani jumba litakuwa linateremshwa. Kwa hivyo watu wa maeneo hayo wakatajwa umbali wa kilomita 1 ile duara wasiwepo maeneo hayo, kila mmoja alitakiwa kutoka. Kwa hiyo mahali jumba lipo kilomita 1 huku kulia, kilomita 1 kushoto, mbele, nyuma. Tukapigwa duara kwamba maeneo haya hakutakiwi kuwepo watu, na jumba liko katikati ya mji, mtaa unaoitwa Kilifi, Mombasa pale, katikati ya mji na bondeni na nini, yani majumba mengi yameshikana shikana. Basi kufika hiyo siku watu waliambiwa kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi, sijui saa 8 ama saa 10, hakutakiwi kuonekana mtu yoyote. Walipewa muda wa kutosha, karibu siku 5 nyuma kujitayarisha kuondoka. Sasa kesho ndio siku jumba litaporomoshwa kwenye mnamo saa 5 hivi saa 6, lakini watu kuanzia saa 12 asubuhi wameshaondoka. Basi picha tulizoziona, ule mji manake ulikuwa ni wanasema kama ghost town, kipindi cha saa 1 saa 2 kama ghost town, kimya kabisa, hakuna mtu, hakuna mtu. Watu wanasubiri saa ngapi? Saa 5 ifike ndio jumba liporomoshwe. Kufika saa 5 wakati umefika, mabomu yakaanza kulipuliwa tena. Watu kwa mbali huko wameshajulishwa, huko mbali watu wanashtuka, kile kidogo watu oh. Sasa ndio watu wakaambiwa, jamani, sisi tulipewa taarifa mapema jumba litalipuliwa ili litakaporomoshwa, tunashtuka. Je, wenzetu wa Gaza ambao hawana taarifa, watu wamelala usiku, mabomu yanadondoshwa. Na si nyumba moja, si nyumba moja, nyote mnaziona maelfu na maelfu ya majumba yanayoporomoshwa kila siku, na si kwa siku moja. Tunaingia mwaka wa pili sasa, au tunakaribia miaka miwili, au watu wanaishi namna gani? Na kwa nini wapite yote haya? Kwa sababu wako kwenye kitovu cha kina alladhina yuriduna an yutfi'u nur Allah. Kwa hivyo wanayakuta zaidi kwa ukali zaidi. Nje huko, kila ukienda mbali mawimbi yameanza kupungua kasi kidogo. Kwa hivyo ndugu zetu pale wanahitaji dua nyingi sana, lakini licha ya yote hayo, athari ya imani walionayo wao watu wa Gaza imeonekana duniani kote, na hii imefanya watu wengi sasa kuja kuusoma Uislamu huko uzunguni na kusilimu. Watu walikuwa wakitoa idadi ya waliosilimu, sasa hawatoi tena, hawatoi tena, lakini idadi ni kubwa sana. Nachokusudia ukiwasilisha na kuhitimisha darasa yangu ya leo hii insha Allah ni kwamba nchi za Ulaya hivi sasa zinapitia mageuzi makubwa sana Ya watu kukubali Uislamu na watu kusilimu ni maelfu na maelfu ya watu katika kila nchi, katika nchi za Ulaya. Idadi ya Uislamu sasa, yani kwa uchache katika nchi yoyote ya Ulaya, kwa uchache si chini ya 8%, si chini ya 8%. Lakini kuna nyingine idadi inakwenda mpaka 9%, 10, 11, 12 mpaka 13, wengine mpaka 14. Maana ni idadi kubwa sana sasa hivi. Hili ni wimbi la hivi sasa, na bila shaka yote kwa ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawimbi haya yanapotoka, yani unapoangusha kitu kwenye maji, unafahamu ile mawimbi yanapotembea, yani inapiga wimbi la kwanza inatembea, inakuwa na athari zake kila upande. Kisha kunakuwa na msururu wa pili wa mawimbi nakwenda natembea vile vile, kunakuwa na msururu wa tatu, yani nafikiri kunakuwa na misururu kadhaa ya mawimbi yanayotokana na athari ya kudondoshwa mathalan jiwe tu basi. Sasa tuchukulie kwamba tukio au matukio ya Gaza na uchungu wote ambao wamekuja nayo, na sisi tunazidi kuombea dua ndugu zetu pale, kwa hakika ni machungu makubwa sana, lakini Allah anafahamu zaidi. Allah anafahamu zaidi. Kwa nini mpaka sasa Allah amewaacha hawa waendelee na hizi kazi? Maana Allah akitaka anaweza kufanya anayoyafanya, anaweza kufanya mikono ya kina alladhina yuriduna wakati wa kulipua mabomu ile mikono ikapooza isiweze kufanya kazi yote. Anaweza Allah akitaka macho ya wale wanaotazama zile zinazo targets za kulipua akawapofusha ukawa hawaoni. Anaweza akafanya lao Allah akitaka zile silaha wanazotumia ndege mathalan au makombora wanafetua zikawa hazifetuki, hazitoki tena, ama zinalipuka pale pale pamoja nao. Yote Allah anaweza lao angetaka. Allah hajafanya yote haya, lakini Allah anatuambia la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi kwa afanyalo. Hatufai kumuuliza Allah kwa nini hujafanya. Ni makosa, ni utovu wa nidhamu, ni ukosefu wa adabu sisi kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo tunatamani pengine katika dua tunasema kwenye dua zetu, ya Allah damirhum, waangamize katika dua, lakini hatuwezi tukamwambia Allah kwa nini hujafanya mpaka sasa. Ni makosa. Allah anajua zaidi, lakini Allah damirhum, tunaomba dua, tunaitikia. Nasema Allah maziq jama'ahum, wakate vipande vipande hao ili wasiungane, sio kitu kimoja. Tunaomba dua, na hatusemi dua zetu hazijatakabaliwa. Hapana, kila dua anayoomba Muislamu inakubaliwa, lakini inajibiwa vipi sio kazi yetu. Allah yeye ndo anayejua namna kuijibu ile dua na wakati wa kujibu dua kama hiyo. Mengine yote tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayeelewa, ndiye anayefahamu. Sisi kwa upeo wetu hatuoni mengi sana hapo, tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaamini kwamba kwa machungu yanayoendelea pale yamefanya Uislamu sasa kuzidi kuenea katika nchi mbalimbali, na hii ndio iliyokusudia kuiwasilisha kwamba Uislamu ni dini inayokubalika sasa na mustakbal duniani kote. Na Uislamu ukishafika huko nchi za Ulaya, kwa kuwa kwa sisi tuliko huku kuna kuitwa ulimwengu wa tatu, tunafahamia ulimwengu wa tatu. Ukianza Uislamu kutoka huko kuja huku sasa sisi huku tutakubali. Yaani sisi tuna kasumba, tukiletewa kwa Uislamu unatoka Mashariki ya Kati kwa Arabu hatutaki. Lakini tukiletewa Uislamu huu unatoka uzunguni sasa. Unatoka uzunguni, unatoka America, unatoka Britain, unatoka France, unatoka Germany, Tukasikia maneno mazito mazito yale, tunaanza kusikiliza, tunafuata. Kwa hivyo dawa sasa itaanza kufanywa huko Afrika na Asia na wapi na wapi, lakini dawa ikiwa imetokea wapi? Imetokea huko uzunguni. Sasa kuona na sasa kuja hivi, mimi niko hapa, kuna ujumbe umefika Kenya kutoka Kutoka Amerika, watu watatu wana dawa wanakuja, hawa ni ulamau hadith, ulamau hadith wanakuja wanafundisha ilmu alhadith. Umetokea wapi? Umetokea Amerika, hawajatokea Saudia. Hivyo wako Kenya, hivi ninavyozungumza wako Kenya, na watu wanahudhuria kwa wingi sana. Ile kuingia tu kwenda kuwasikiliza, mlangoni pia kuna malipo unalipa, msongamano. Wacha sisi hapa leo msikiti haujajaa na hatujaweka malipo pale, kwa sababu sisi tushazoeana, lakini ikitangazwa kwamba kuna dai anakuja kutoka Amerika na atazungumza Kiingereza kwa ile lahaja, lahaja ya kutoka pwani, kiingilio nini ile nafasi za mwanzo 100,000, nafasi za nini 50,000. Tunaona msongamano mlangoni pale, na anakuja kusikiza haya ambayo tunazungumza sisi sasa hivi, lakini itakuwa sasa hayo yameshakuwa kwenye kifurushi kinachoitwa Made in America. Kwa hivyo inshallah haya yako njiani, na hii ni kuonyesha kwamba Uislamu utakuwa unaenea kwa kasi, utakuwa unakubalika. Tumeshaingia sisi katika awamu ya Uislamu sasa unaenea kwa kasi duniani kote. Leo katika taarifa za nchi nyingi sana duniani, nikisema duniani unafahamu duniani, yani sisi kama kwamba tuko duniani. Nikisema duniani ni nchi hizo zinazoitwa ulimwengu wa kwanza, huko ndipo duniani. Sisi wanasema ni washindikizaji. Kuna wanaoishi na kuna wanaoshindikiza, ndio sisi. Na nini nilikuwa nasema kitu gani kimenitoka? Subhanallah, astaghfirullah. Ala kul hal, pengine katika maswali kitanijia, nikikumbuka nitakuwa na kiza, lakini nilikuwa nimeshafika mwisho au khatima wa mada nilikusudia kuiwasilisha inshallah. Kwa hiyo napenda niishie hapa, nikome hapa. Lakini tufahamu kwamba Uislamu hivi sasa umefika pale, na alhamdulillah nimeshakumbuka nilichokuwa nakusudia ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sama ametubashiria kwamba Uislamu utakuja kuenea, la yablughanna hadha al-amr, maneno ya Mtume sasa, la yablughanna hadha al-amr, yani utakuja kufika, jambo hili litakuja kufika, yani Uislamu dini, bi'izzi azizin au bidhulli dhalili, kwa uwezo wa mwenye uwezo na kwa udhalilifu wa aliyedhalilika. Manake kwa njia zote au kwa njia zozote huu Uislamu utafika kila nyumba, kila nyumba. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba iliyojengwa kwa udongo au kwa mawe au kwa miti. Tunafahamu nyumba za mawe, nyumba za mijini, nyumba za udongo, nyumba za vijijini, nyumba za miti maanake majani, huko ndani kabisa ambapo pengine hujafikiria kufika. Uislamu utafika mote huko, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine inayofanana na hii anasema la yablughanna hadha al-amr ma tala'at alayhi ash-shams. Uislamu, dini hii itafika sehemu yote ambayo jua linachomoza sehemu hiyo. Katika dunia hii ni sehemu gani ambayo jua halichomozi? Hakuna. Maana yake kwamba Uislamu utaenea duniani kote. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana nimechagua hii mada kuizungumzia kwa sababu kuna aya nilizosoma za Qur'ani mmesikia, na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatupa ufafanuzi zaidi, na katikati nimechomeka chomeka, nimejaliza hadithi tunazozifahamu sisi za matukio mbalimbali. Kwa hivyo tuamini na turidhike ya kwamba dini hii ni dini aliyochagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imekamilika na Allah ameridhika nayo, na Allah yeye mwenyewe ndiye aliyeikubali dini hii, Na ametukubalia sisi. Kwa hivyo dini hii kwa kuwa imekubaliwa na Allah na ameridhika nayo, bila shaka yoyote dini hii ndiyo dini itakayokubalika na watu na ndio itakayoenea. Lakini kikundi kichache alichokitaja Allah ambacho kitakuwa wakijaribu kutaka kuizima, watakuwepo wakifanya majaribio yao, hawatafanikiwa kwa sababu hawawezi kufanya kile wanachotaka kufanya. Kufanikiwa kwenyewe ndiyo watamua huyu, watamua yule, watavunja mji huu, hayo ndio mafanikio wanayopata. Na haya kuna hesabu mbele kwa kwenda. Na wale wanaowaua wao ni mashahidi inshallah mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana daraja zao kubwa sana huko wanakokwenda. Sisi ndio tunasikitika, lakini wakishaondoka huko mbele wana na fadhila za mtu aliyekufa shahidi, fadhila zake ni vile hatujapitia njia hiyo, na kiu binadamu tunajiona hatutaki kupitia hapo, lakini fadhila zake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani, anasema kwamba yani lao mngekuwa mnajua fadhila za shahidi anazozipata, yani mimi mwenyewe nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ningetamani an uqtala, niuawe fi sabilillah, yani nipate kuwa shahidi kisha nirudishwe tena, fa uqtala, niuawe tena nife shahidi, kisha nirudishwe tena duniani, fa uqtala, akirudia karibu mara tatu, kuonyesha zile fadhila za nani, za anayekufa shahidi katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zetu wa Gaza na Palestina, tunatarajia na kuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wote waliouawa na kudhulumiwa, inshallah Mwenyezi Mungu atawatakabalia wawe ni mashahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wamejeruhiwa Mwenyezi Mungu awape shifa, waliovunjiwa nyumba zao Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuweza kusimamisha na kujenga nyumba zao na miji yao, na wale ambao wamekosa watu wao wa karibu, watoto wamekosa mababa zao na mama zao, wazazi wamekosa watoto wao, waume wamekosa wake zao na wanawake wamekosa waume zao, wote hao tunawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie mbadala uliokuwa mzuri katika maisha yaliyobakia hapa duniani, na huko nakwenda azidi kuwalipa. Kwa hakika watu wa Gaza wameonyesha imani ya Kiislamu kivitendo. Sisi huku tunabaki ni maneno tu, wenzetu kule wameonyesha kwa vitendo. Na kwa maana hiyo wenzetu ndio sasa wamekuwa ni wasemaji wa Uislamu kivitendo, na hii ndio iliyopelekea watu duniani leo kwamba wanasilimu kwa kasi kwa sababu ya matukio yanayoendelea.